Sadaka ya nadhiri. Kuna aina nyingi sana za sadaka, lakini ninachotaka kukiongelea, nataka kuongea kwa habari ya sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri ni nini? Sadaka ya nadhiri, mtu huingia au anaamua kuiweka kwa hiari. Mtu huamua kuiweka kwa hiari. Na sadaka ya nadhiri hakuna mtumishi yoyote ambaye anaweza kukulazimisha, wala sio Mungu anaweza kukulazimisha. Ni sadaka ambayo inatolewa kwa hiari. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu alilazimishwa kutoa sadaka ya nadhiri. Kuanzia mimi nimeanza huduma mpaka sasa hivi sijawahi kumlazimisha mtu kutoa sadaka ya nadhiri. Ila utaitoa kwa hiari yako mwenyewe. Siku zote hii sadaka ya nadhiri huwa inaweza kutolewa pindi Mungu hajafanya kitu au Mungu anapokuwa amefanya kitu. Na sadaka ya nadhiri ni sadaka ambayo malaika huwa wanaisimamia. Ni sadaka ambayo malaika huwa wanaisimamia. Na ndo maana sadaka ya nadhiri lazima tu itajibu. Hata kama ni kwa muda, lakini lazima tu itajibu. Nisomee kitabu cha Mhubiri. Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Kitabu cha Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 4 mpaka wa 6. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu akasirike sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka pekee ambayo husindikizwa na malaika. Nitakuelezea sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma huu mstari, Biblia inasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa.
Kwa siku zote ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa. Usikawie kwa muda gani? Hilo ni swala la kujiuliza, si ndio? Kama nimewekea Mungu nadhiri kwamba akinipa gari nitanunua tenti. Swala la kujiuliza, usikawie kwa muda gani? Maana yake pindi Mungu anavotimiza ile haja yako, unatakiwa kuifuta ile nadhiri. Biblia inasema hivi, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Kwa maana yake usipoiondoa nadhiri unakuwa nani? Sijasema mimi. Usipoiondoa nadhiri unakuwa mpumbavu. Mstari wa 5 anasema hivi, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Mstari wa 6, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa. Umeona? Maana yake katika nadhiri kunakuwa kuna malaika. Kwa hiyo usije ukasema kwamba malaika nimepitiwa, sijaweza kutoa nilichoahidi kukitoa. Kwa sababu utaonekana ni mpumbavu. Sasa kitu anachokisema, anasema hivi, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono, sio mwanadamu, sio mapepo. Mungu anaingia kazini kuiharibu ile kazi ambayo umeifanya. Mungu anakuja kuidestroy. Sasa akisha destroy, utakuja kwa John Sembato. Unaambia kuna mzimu umepiga kazi yangu. Kwa atakuombea. Lakini sio mizimu iliyopiga kazi yako. Ni nani? Nakumbuka siku moja nilikuwa natoka shuleni pale Makongo. Tulikuwa natoka saa 6:30, jua ni kali sana. Tukakaa pale kituoni, hamna daladala na kuja kuchukua pale. Kwa hiyo ikabidi tutembee kutoka pale Makongo mpaka Mwenge. Wakati nikitembea nikasema, yani Mungu, siku ukinipa gari nitaenda kuwachukua watoto walioko Makongo kuwafikisha mpaka pale Mwenge. Kipindi hicho niko form 3. Nikasahau.
Nikasahau. Umepata picha, ni kitu ambacho ulikifanya form 3. Kuna miaka mingi hapo. Kuna form 5 na 6 una chuo. Mungu akaja akanisaidia nikanunua gari yangu ya kwanza. Siku namshukuru Mungu kwa ajili ya ile gari, Mungu akanikumbusha kwamba uliahidi utachukua wanafunzi pale Mwenge mpaka pale Makongo mpaka Mwenge. Nikasema kipindi kile mbona nikaamua kwenda paka pale Makongo. Nikapaki gari pale Makongo, nikaambia wanafunzi wote wanaotaka kwenda Mwenge. Ndani yangu mimi najua ninachokifanya. Wakapanda wanafunzi, nikawafikisha Mwenge, nikawa nimevunja ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nadhiri nyingi ambazo umeshawahi kuja kuzifanya wewe hapo. Mungu ukinipa kitu fulani, nitakufanyia kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukumbushe, ukumbuke huko ulikotoka. Mgeukie mwenzako mwambie umeweka nadhiri gani? Anacheka. Kulikuwa kuna Hana, alikuwa hapati mtoto. Akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, kama ukinipa mtoto wa kiume nitamleta nyumbani kwako. Nisikilize, nimekwambia kuna malaika ambaye huwa anafuatilia. Yule malaika akawa ameenda paka mbinguni ili amwambie Mungu juu ya ahadi ambayo ameifanya Hana. Akamwambia huyo mtoto anatakiwa kuwa mtoto wa kiume, sio wa kike. Sio wa kike. Lazima awe mtoto wa kiume. Kwa Mungu akatengeneza roho ambayo roho ikaja kwenye tumbo la Hana, ikafanikiwa kupata mtoto wa nini? Wa kiume ambaye alikuwa nani? Samueli. Samueli akapelekwa kwenye nyumba ya Bwana. Sasa siku zote kama hauitimilizi ile ahadi ambayo ni ahadi ya kwako wewe na Mungu, kuna malaika wanaanza kukupiga. Ulisema kabisa, siku nitakayopandishwa cheo mimi hapa nitaenda pale mbele, pale madhabahuni, nitatoa shuhuda yangu. Mungu kasikia umepandishwa cheo, afu Mungu anaangalia. Haujaja hapa mbele kutoa shuhuda, ila umeandika tu kwenye karatasi. Mungu anasema hapana, hapa. Kuandika kwenye karatasi tofauti na kuja hapa mbele. Unashangaa, ni kweli uliandika kwenye karatasi, Mungu kanipa kazi, lele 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 lele, vilikwenda vikarudi, vilikwenda vikarudi. Ghafla unashushwa kazi uliokuwa nayo unapelekwa chini kabisa.
Huyu unashangaa imekuwaje, mbona niliamua kutoa na shuhuda kwa ajili ya nadhiri ambayo umeiweka. Bwana Yesu asifiwe. Na nikwambie kitu kimoja, vita yoyote inayokuwa ni vita ya kimungu, hey, ni mbaya sana, kwa sababu hakuna atakayeamulia. Hata ukienda kwa mtumishi gani, hata akikuwekea visigino kichwani, as long as ni vita ya Mungu, hakuna yeyote atakayeamulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Nataka tumwangalie pia Anania na Safira, kitu gani walikuwa wamefanya. Nisomee Matendo mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Matendo ya Mitume mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akaizuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mstari wa 10. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomee vizuri sana huu mstari, utanielewa vizuri sana. Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Na hisi atakuwa alikuwa Mchaga huyu. Biblia inasema akaleta fungu moja, alikuwa na mafungu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na watania Wachaga kwa sababu mke wangu ni Mchaga. Mstari wa 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Sasa ona shida ilipokuwa. Anasema hivi, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Umeelewa? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali. Kwa hiyo Anania alishasema pamoja na kwamba atakiuza kiwanja, atapeleka hela yote madhabahuni pa Bwana. Na Biblia inasema alisema hilo moyoni, hakuliongea kwa sauti. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kuna nadhiri ambazo tunaziweka moyoni mwetu, tukidhani ya kwamba tukisema kwa sauti ndo Mungu anasikia. Mungu anajua toka akiwa wapi? Moyoni. Kwa hiyo alivyosema moyoni mwake, malaika wakaingia kazini, wakamsaidia kuuza. Yamkini alikuwa anataka kuuza milioni 3, wakamletea wateja wa milioni 4, wakamletea wateja wa milioni 5. Huyu Mchaga akauza. Alivyouza zile hela, akakaa akafikiria. Jana alisimulia kitu kimoja. Kuna siku tulikuwa tunafanya, ilikuwa ni harambee ya ujenzi. Mtu mmoja akatupigia simu, ni rafiki yetu, akatupigia simu akatuambia, Mungu akinifanikisha nitatoa hela za kanisa zima. Mlikuwa na mpango wa tenti? Nikamwambia ndio, tulikuwa na mpango wa tenti. Akaniambia mimi nitatoa viti, nitatoa na jengo zima. Ha! Nikamwambia John, si ndio mambo haya? Akaniambia nyinyi niombeeni tu nifanikiwe. Na John tukamwombea. Na ni kweli akafanikiwa. Kafanikiwa, ukimwangalia yani kuna vitu anavifanya. Sinajiuliza mbona huyu mpaka leo hata kiti hajatupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yeye aliongea kwa sauti. Sasa ona kinachotokea. Mstari, nisomee mstari wa 5,
Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
mstari wa 6,
Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika.
mstari wa 7.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilipokuwa nasoma huu mstari nikajiuliza, kama mkewe angekuwa sambamba na mumewe asingekufa. Kwa sababu angeona mumewe akasema kwamba niliuza pungufu akafa, huyo angesema hapana mzee, tumeuza milioni 5. Lakini cha ajabu sana, ona anachosema, anasema hivi, hata muda wa saa 3 baadaye akaingia. Manake mkewe akaingia baada ya masaa mangapi? Pata picha ni kwenye ibada. Sasa anaanza ibada saa 3, yeye amekuja saa 6.
Na yamkini kaingia kule kaja kukaa hapa mbele, ti anatembea na sukuna. Na sukuna zake paka hapa mbele. Hajui kilichomtokea mume wake. Tuwasisitize sana wake zetu, tuwasaidie kwenye ibada wawai, twende nao pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanawake ndio wenye shida kubwa sana ya kuchelewa. Mimi naongea niko kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mama anataka kupaka lipstick kidogo. Wewe uko kwenye gari tayari. Inabidi umsubirie kabla. Akafika masaa 3. Jamaa wameshaenda kumzika, wamerudi. Nini kikatokea? Nisome mstari wa 7 na wa 8.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Mstari mwingine.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Mstari wa 10.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa aliweka nadhiri. Sasa pata picha, angekuwa hajafa, nini ambacho kingetokea? Labda kafungua biashara yake, nini ambacho kingetokea? Labda ana apartment, nini ambacho kingetokea? Labda ana ofisi, nini ambacho kingetokea? Manake unaanza kupigana vita na Mungu. Unapigana vita na Mungu lakini pia uko kanisani. Unatoa sadaka zako lakini unapigana vita na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vita ambazo haziishi kwa sababu ya hizo nadhiri. Nataka nikuulize swali. Kuna nadhiri gani ambayo uliiweka na bado iko pending? Mungu alishakufanikisha kwenye hilo lakini bado iko pending.